Yes, bana, mambo vipi na kwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatano nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga story za kiburudani. Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir. So, tuna story kadhaa za kiburudani kama inavyokuwa, lazima tuna story kadhaa kuzungumza mambo yetu ya kiburudani. Mbosso Khan Mushedede. Mushedede bwana, toka wiki iliyopita Ijumaa, Alhamisi, Jumamosi yote weekendi alikuwa na tizi sana clip ikimuelezea Mbosso room number 3, RN3, au chapter number 3. Sana sana ni room number 3 kwa sababu tumejua room number 3 kumbe ni EP.
He was born on 3rd of October 1995. Started his career when he was just 18 years old.
Young and made a lot of mistakes that helped him grow. That was room number 1. He met different people, humble, hardworking, and wealthy, who taught him what life is. That was room number 2. And now he's a matured man, strong, independent, and ambitious. That's my father. Oh. My bad.
That's our father.
Welcome to room number 3.
Kwa mimi nilivyoielewa room number 3 ni nini? Room number 3 ni Mbosso anaelezea mtiririko wa career yake alivyokuwa Motobendi au Mkubwa na Wanawe, akaja WCB Mkubwa na Wanawe room number 1, WCB room number 2, na sasa hivi solo artist akiwa anajitegemea kimuziki ni room number 3. Ni kama anaelezea maisha yote yale. Watu wengi walikuwa wanajua Mbosso anaachia wimbo, lakini ghafla bin vu Mbosso akaachia cover ya EP au katoa tafasiri nini maana ya room number 3. Kumbe room number 3 ni jina la EP yake. Watu wengi walireact mitandaoni. Walireact mitandaoni kwa sababu gani? Wakaamini Mbosso alitangaza anaachia kazi, alafu akaachia cover. Wakaamini ameogopa Diamond kuachia ngoma, na wengine wakaja na tafasiri nyingine, Diamond kampandishia Mbosso nyimbo. Kwenye mapambano yoyote, kwenye hustling zozote, kwenye struggle zozote za kimaisha, ushindani lazima. Kama hakuna ushindani kwenye kazi yote unayoifanya, hakuna ukuaji. Usije ukaona mwenzio kakuletea ushindani ukaamini ana roho mbaya. Ushindani ndio nguzo ya mafanikio. Watu wanajaribu kutengeneza noise, wanajaribu ku create perception kwenye vichwa vya watu kwamba Diamond ana roho mbaya sana. Ndio kitu ambacho watu wanajaribu ku create mitandaoni, kitu ambacho hakina afya. Ukiwa msanii upo kwenye game hii ya Bongo Flava, hutaki ushindani, wewe uko sehemu ambayo sio sahihi kwenye maisha yako. Ondoka kwenye hii game ya muziki, nenda kafanye kazi nyingine ambayo haihitaji ushindani. Hata mashambani watu wanaolima, watu wanafanya ushindani. Kila mtu anataka kuvuna mazao mengi. Mimi nawashangaa sana, msianze kutengeneza nonsense kwamba Diamond ana roho mbaya. Hivi niulize swali moja, Mbosso sehemu gani alisema kwamba Jumatatu anaachia wimbo? Wapi? Kwamba alisema hivi, Jumatatu naachia wimbo. Mbosso alisema Jumatatu ana jambo lake, saa 4 asubuhi kuna kitu anaachia. Alichokuja kuachia kumbe ni jina la EP linaitwa Room Number 3. Hakuna sehemu Mbosso alisema anaachia wimbo kwamba aogope Diamond kampandishia nyimbo. Kwenye haya maisha kuna tarehe ziko ngapi? Kuna siku ziko ngapi? Unataka kuniambia Diamond anaweza kakava siku zote, kila msanii akitaka kuachia wimbo anambambikia wimbo? Mbona Mbosso katangaza tarehe 12 anaachia wimbo, tarehe 12 ndio EP inatoka. Je, kama Diamond akitangaza tena tarehe 12 anaachia wimbo, Mbosso anasogeza mbele? Kwa sababu hapa ameshasema naachia wimbo, na kitu alichoahidi alisema naachia kitu Jumatatu saa 4 asubuhi, na kweli muda ulipofika akaachia cover ya EP ya Room Number 3. Nyie mnaosema Mbosso kaogopa kuachia nyimbo kisa Diamond kampandishia, aliandika wapi Mbosso kwamba naachia wimbo Jumatatu? Halafu kama hutaki kushindana kimuziki, wewe sio msanii. Na ili uweze kujiona wewe ni mkubwa, lazima uweze kupitia challenge kubwa. Unapoachia wimbo katikati Ya mtu kama Diamond, tayari na wewe unajipima ukubwa wako. Laiti Diamond ingekuwa na roho mbaya, angempiga pini Mbosso kwenye malipo ya kuondoka WCB. Amesema amemwacha free, hajamdai hata senti 5. Huyo mtu namwambia na roho mbaya. So hapa siwezi kukaa wakati naona uhalisia ule pale nianze kuponda Diamond ana roho mbaya sana yule, anamuonea Mbosso. Unamuonea vipi? Una YouTube account yako, una mashabiki wako, una kila kitu cha kwako. Diamond hajakushikia hata chochote. Mbosso ni msanii ambaye anajitafuta. Mnapoanza kutengeneza hivyo vitu, tayari kuna watu wanajaa. Mbosso kashaanza jeuri, Mbosso ameanza chuki na Diamond. No way bro, sio kweli. Why uzungumze? Kwa nini Diamond akitoa nyimbo alafu msanii mwingine atoe, watu waseme Diamond ndo kampandishia msanii? Why always Diamond anapandishia wasanii? Kwa nini isiwe Diamond anapandishiwa na wasanii wengine? Ameshika nini cha msanii? Yaani okay, kashikilia akaunti ya msanii, kashika akili ya msanii. Kwenye haya maisha, kwenye muziki ni kama kwenye life. Hayo ndio maisha yenyewe. Kila mtu na riziki lake. Na ndio maana leo nawaona wasanii wengi ni wakubwa Tanzania. Ingekuwa Diamond labda kupitia ukubwa wake anajaribu kubania wasanii ili awe peke yake, maana yake ni kwamba yeye ndo angekuwa msanii mkubwa peke yake Tanzania. Unaonewa vipi? Una mdomo wako na akili zako na YouTube yako, una akaunti yako, hela za kwako, wimbo wa kwako, una uwezo wa kufanya promo unavyotaka. Media sio Wasafi peke yake, media zimejaa, Clouds FM, ETV nini, blog zimejaa. Una uwezo wa kufanya promo unavyotaka. Mimi nataka kujua tu why always Diamond anapandishia wasanii nyimbo? Anakupandishaje nyimbo? Una mashabiki zako, una aina yako ya muziki. Mbona Oscar Oscar kaachia wimbo siku moja na Diamond, na Oscar Oscar ka trend sana baada ya kuachia wimbo? Why Diamond akaachia nyimbo na msanii fulani aachie nyimbo? Watu wanajaribu kutengeneza Diamond anapandishia wasanii nyimbo. Tusianze ku create negative perception kwenye vichwa vya mashabiki. Mbosso ana fanbase yake, Mbosso ana mashabiki wake, Mbosso ana akaunti yake, Mbosso ana kila kitu cha kwake. Huwezi kuwa muoga kwenye game vile. Kama we ni muoga kwenye game vile, unaogopa competition, wewe uko sehemu sio sahihi. Unatakiwa utafute sehemu nyingine ya kwenda kufanya kazi. Lazima tuwe na wasanii wanaojiamini, wenye confidence. Diamond anaachia nyimbo na mimi naachia the same time. So mimi najaribu kuwajibu tu watu wanaosema Diamond anapandishia wasanii nyimbo. Why always Diamond anapandishia nyimbo? Kwa nini kama kweli ana roho mbaya anawabania wenzake, kwa nini iwe kwenye kupandisha nyimbo YouTube asiwabanie kwenye vitu vingine? Ana Wasafi Festival, anachukuaga wasanii wangapi kuwapeleka Wasafi Festival? Ana media, wasanii wangapi wanaenda kufanya interview kwenye media yake? Wasanii wangapi kawapa collab? Anawabania hao. Sisi lazima tusapoti wasanii wetu wote. Mbosso achie EP, mashabiki hao hao wataenda kustream wimbo wako. Diamond achia ngoma, mashabiki hao hao wataenda kustream nyimbo zako. Hakuna mtu anaenda kubeba viewers kwenye akaunti ya Mbosso awalete kwenye akaunti yake. Hawezi kufanya hivyo. So Mbosso, sisi tunajua wewe umeachia cover tarehe 12 unaachia nyimbo. That is the point.